Na maana watu wanabatizwa na ufagio au na mwiko wanapigwa nao kichwani, pu, kwa jina la Yesu, pu, na la Mwana, pu, na la Roho Mtakatifu, pu. Jamani, jamani, ndiyo wanadamu, hebu semeni ukweli, watu watamalizwa eti. Alisema watatumia Biblia hii na watawachukua wengi. Hii inachanganywa na uongo. Utaambua neno silogoshiwa, maji tele. Ndiyo maji tele, lakini kwani Yesu alibatizwa kwenye kisima? Unajua, niwaambie kitu kimoja. Nilikuwa na tafakari sana hujiuliza. Nimesoma shule, nimesoma sehemu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Sijakuta nikifundishwa uongo sekondari wala primary. Hata kwenye vyuo madaktari wenyewe wanakaa mpaka malaboratory, wanafundisha vitu vya kisayansi, wanavikagua vya kimwili, wanavifuatilia vizuri na vinakuwa perfect. Uongo jamani? Ingia sasa kwenye kanisa, mama yangu, kuna miujiza ambayo pia ni mana za shetani. Tumeambiwa twende kwa roho, lakini watu wanataka miujiza ya kipepo. Utolewe nyoka, utolewe brashi, utolewe wembe. Hakuna, maisha yanaharibika, wachawi hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo mana. Kichwa cha somo mana ni nini? Eh? Nauliza swali, mana ni nini? Eh? Cha mwingine anasema neno, mwingine chakula kutoka mbinguni. Kwa Kimisri chakula kinaitwa mana. Kinaitwa nini?
Mana.
Kwa Kiingereza kinaitwa, kwa Kikwenu kila mmoja aseme maana ni hii, Mungu wa lugha zote. Kwa Kimasai eh? Eh? Enga. Enda. Kisandawe. Hapa ni bingwa wa makabila hii kanisa furu. Bwana Yesu asifiwe. Yamejaa furu, au sio? Lugha zote, Kingoni, Kimeru, eh? Sho? Rudia tena. Kiswahili,
Chakula.
Kimisri.
Mana.
Tumeelewana hapo eh?
Amen.
Haitoki kichwani. Maana kuna mtu anajiuliza maana ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kuna chakula? Eh? Kwa nini ng'ombe anakula chakula? Kwa nini mbuzi anakula chakula? Nitasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yohana 6:22 mpaka 40. Siku ya pili ya mkutano walisimama ng'ambo ya bahari, waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja, tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate, wakati wa Bwana aliposhukuru. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimfuata Yesu. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Tujifunze tena nini maana ya Rabi? Rabi ni nani? Kiingereza? Kikwenu? Nataka Biblia ijae vizuri kichwani mwako.
Amen.
Maana mwingine anasema Rabi ni nini? Kwa sababu tunasikia Erabi, Erabi Mola, si umeshasikia? Erabi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambia, Ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashi. Ngoja niendelee. Tunaenda vizuri. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye alitiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mnamwamini yeye alitumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuone tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuhusu mana, kama nilivyokwisha kusema chakula. Yesu alipokwenda mahali fulani akiwa katika mkutano, watu walikuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia wanafunzi wake, wakaleta mikate na samaki zikaombewa, wakala watu zaidi ya 5,000. Sijui mnanielewa jamani? Wakajaza makapu 12. Wale watu walivyoshiba wakamtafuta mpaka Yesu, baadaye wakasema tumfanye huyu ni mfalme, lakini yeye alikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa watu wakawa wanamfuata Yesu kwa sababu walikula chakula. Sasa walipomfuata Yesu baadaye tena, Yesu yeye akawaangalia kwenye mioyo yao. Anawajua kabisa hao wamtafuti yeye ambaye ni chakula cha uzima wa milele, bali wanataka mikate, wanataka mafanikio, wanataka kitu cha kujaza tumbo, kwa sababu wana njaa. Na hata leo hii kuna watu wanakuja kanisani wanataka mkate, hawamtaki Yesu. Na yeye ndiye anamjua kila mmoja. Wewe unanitaka mimi au unataka mkate? Mkate na wasema si wanaita chakula cha Bwana. Hapana. Jambo analokufanyia. Kuna watu wanamfuata Yesu kwa sababu kuna jambo amelifanyia, si kama kuwaokoa. Lakini nataka tujifunze kuhusu hii mana. Maana Yesu huyu na yeye alitoa mana baada ya kunyanyua ile mikate na samaki. Mikate na samaki ilitolewa kutoka mbinguni, watu wakala. Lakini inachokuja tofauti ambayo naongea hapa, mana kutoka mbinguni ni Bwana Yesu. Umeelewa? Sasa kuna mana inayoharibika. Biblia inasema usitendee kazi chakula kiharibikacho. Hao watu walimfuata Yesu kwa sababu walikula samaki na mikate ambao tayari walishaarisha, imetoka tumboni. Wanajua tukienda tena pale tukipiga piga story kama vile mdoezi atafanya jambo itashuka. Ndio jamani, vipi? Labda niseme kwa lugha nyingine, wagongeaji, si ndio? Yesu akajua, anasubiri saa ikifika njaa tena niombe mikate ishuke wapige, au sio? Labda ulikuwa kuna shida ya chakula kipindi hicho. Wakasema Tumfuate. Ataomba labda leo ni makuku yatashuka. Akamwambia, nyewe si mnanitafuta kwa ajili ya mkate? Si kwa ajili ya mkate? Kwa hiyo mmetafuta chakula, sio mimi. Na mimi nakuuliza, na wewe unamtafuta Yesu au mkate? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tujielewe. Kwa nini Yesu anasema mimi ndiye chakula cha uzima wa kweli, na mtu yoyote haendi kwake bila yeye? Unajua mwanadamu anavyoumbwa, sikiliza, ameumbwa ale kimwili, ameumbwa ale kiroho. Na shetani na yeye anataka kumlisha mwanadamu vile vile kiroho, anataka kumlisha kimwili. Unanielewa? Hata mhubiri vile vile anayekuhubiria lazima yeye awe amelishwa mana na yeye anayewalisha mana yenyewe. Labda nirudi hivi, mmeona wamama wananyonyesha watoto, si ndio? Mama akila matembere, akinyonyesha mtoto maziwa atakuwa amekula matembere. Amekula dagaa makande na mtoto atakuwa ameonja kidogo, sio kidogo, full. Sijui tunaelewa. Vivyo hivyo hata anayewafundisha lazima awe amelishwa na Mungu. Kile anachokuwalisha kama ni cha mbinguni, na wewe utakuwa umenyonya, kitakubadilisha. Lakini kama mama amepewa sumu na maziwa ya mtoto yatakuwa sumu, mtoto wa kinywa atakufa. Sasa imekuwa shida, watu wanakufa kiroho, watu wanakauka kiroho kwa sababu ya mana sumu. Nitakufundisha zaidi ili somo refu sana. Mana. Sasa ukisikia leo ni mana, si mana zote ni sawa. Unaweza ukalishwa mana ya kuzimu, afu kuna mana iharibikayo. Ile mikate si iliharibika, ikikaa si inaharibika. Lakini neno la Mungu la kweli haliharibiki. Kuna mana ya kipepo. Hivi nikuulize, kwa nini watu wanaota wanalishwa usiku? Si usiku tu, hata mchana. Sasa hivi mwingine hata mchana akilala kwenye gari ofisini anashangaa ameota amelishwa. Uongo? Kile ni kwamba unalishwa mana ya kipepo. Kuna jambo fulani unataka life kwako, labda ni mafanikio yafe. Bwana Yesu asifiwe. Au ni wokovu ufe, au ni nyota ife, au ni pesa zife. Alafu ikishakufa yeye ndiye anatumia. Au unakula chakula kile cha kiroho, mana hizo za kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yake mwili wako utaona kuna mambo hayaendi kabisa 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 kuhusu hivi vyakula. Vivyo hivyo na wewe usipopata kile chakula cha Mungu kitakatifu, mimi nakwambia, yani neno lililo kama Mungu alivyolileta, nakwambia likachanganywa, wewe unapolipokea hata kusikiliza na kuliamini, likiwa tofauti limechanganywa na maisha yako atakuwa tofauti na kuchanganywa. Ndio maana unaona wanadamu wako tu wengine kama akili wamechanganyikiwa. Tatizo msingi wake ni mana. Ni nini?
Mana.
Sasa ni maana gani umelishwa wewe? Lakini nataka tujifunze, japo nitakwenda kuomba. Sasa kwa nini Yesu alifanywa na Mwenyezi Mungu yeye ndiye awe chakula cha uzima? Wengine wakasema tutamla nyama. Hapana. Yale anayoyatoa, neno lile ambalo analizungumza, ambalo tunalisoma, ndicho chakula cha roho zetu.
Amen.
Sasa imekuwa shida, watu wataki kabisa kula hii neno la kweli. Watu wanataka kula sumu, sumu ya Kikristo, mafundisho ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yake na wewe utajeruhika. Tunaelewana? Labda nikuulize, kwa nini unakuta, mimi nashangaa sana, kwa nini Mkristo anaomba sana, anateseka, analogwa, ana shida, ana vifungo fulu, atasimama na Yakobo, atasimama na Luka, si ndio maana? Sasa wengine wanaomba sana, kama msingi wake una maana ya kipepo, una maana ya mpinga Kristo, Una maana ya mapokeo ya wanadamu, maisha yake yatakuwa hivyo hivyo. Mimi nachotaka tutakwenda kuomba mana zote ulizolishwa zikaondoke, ibaki ile ya Mungu. Ukisimama na Ezekieli unaona jambo linakwenda. Ukisimama na Yeremia unaona jambo linakwenda. Ukisimama na Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, unaona kweli anakuchunga. Unaona kweli anakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kuna mana za ajabu lazima tuzikatae. Unajua, niwaambie kitu kimoja. Nilikuwa na tafakari sana kujiuliza. Nimesoma shule, nimesoma sehemu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Sijakuta nikifundishwa uongo sekondari wala primary. Hata kwenye vyuo madaktari wenyewe wanakaa mpaka malaboratory, wanafundisha vitu vya kisayansi, wanavikagua, vya kimwili wanavifuatilia vizuri na vinakuwa perfect. Uongo jamani? Ingia sasa kwenye kanisa, mama yangu. Uongo, uongo, uongo. Inakuwaje watu wa Mungu wanafundisha uongo? Watu wana degree ya jiografia wako makini, wanajua kuna sayari ngapi, inapita saa ngapi, inakaa wapi. Sasa ukija kwenye Biblia, wengine wanapeleka uongo, wengine mbumbumbu, hawataki. Shida ndio wanadamu wanaangamia hapo, si pengine. Umeelewa? Si tumesoma. Kwa nini mtu anaogopa kuwekewa X au mkasi au masikio kwenye testi? Iweje sasa wewe Mkristo, imeandikwa usiabudu Mungu mwingine, wewe unaabudu gogo, si una X? Ina maana ndio umekula hiyo, ni X, ni maana hiyo. Sasa hujakufa imani yako, hujakufa moyo wako, alafu naambia nitanyanyuka. Utanyanyuka wakati una sumu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia Yesu yeye ni mtakatifu. Yeye ndiye anaruhusiwa, yeye ndiye anayesamehe, yeye ndiye anayefanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imekuwa kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifuata mana ya mbinguni. Amekuja akaenda kubatizwa mtoni. Ile imani imetoka wapi? Chakula kisichoharibika. Tukaenda kwenye kikombe kinachoharibika ya kishiba. Unajua, niwaambie, ukishakula mana ya ofuofu ujiamini hata kusema kweli wewe. Jinsi unavyoharibika maisha yako, msingi wake ni mana. Umeanzishwa na sumu. Yesu alivyokuwa mtoto mdogo, mana yake yeye chakula cha mbinguni akawekwa wakfu akiwa mtoto mdogo. Wewe unanipeleka mimi niko form 2. Tunaona tunakwenda mbinguni, lakini kuna shida. Shida ni mana. Msiseme mana Musa akawavusha wana wa Israeli jangwani. Musa ile aliwalisha, ile Mungu aliwalisha matumbo yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaja sasa chakula kisichoharibika ni Bwana Yesu. Mikate mimi nakwambia miezi mitatu ime expire. Lakini jina la Yesu toka tumelisikia neno lake, wamekufa, wamepita, mistari iko pale pa, nguvu zake ziko pale pa. Sasa kwa nini kufuata uongo? Sasa shetani naye ana maana yake. Watu wanapenda mana za shetani, lakini kibinadamu wajui ni maana ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuja kwenye ibada hapa, umekuja hapa kula, roho yako ina njaa, inahitaji kula kitu ili maisha yako yakabadilike, ili baraka zako zikaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Miaka yako ikaongezeke. Lakini sasa watu hawaishi miaka mingi kwa sababu wanakula mana mbaya. Maana ya kwanza nyingine, wokovu, okoka. Mimi sitakagi hiyo. Sitakagi, natakaga tu kukaaga bila kuokoka. Jamani vipi? Alafu ukiokoka wanakucheka. Mimi nakwambia wewe ni wa thamani sana. Mmenielewa watoto wa Mungu? Hayakuanza leo. Hata Yesu alikuwa anaambiwa eti ndio chakula. Mimi nakwambia wewe ni Yesu ni chakula. Na wewe sema Yesu ndio chakula changu cha uzima. Ni kweli? Eh? Basi na hiyo hivyo. Basi vikatae vile ambavyo viko kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu. Kuna miujiza ambayo pia ni mana za shetani. Tumeambiwa twende kwa roho, lakini watu wanataka miujiza ya kipepo. Utolewe nyoka, utolewe brashi, utolewe wembe. Hakuna, maisha yanaharibika. Wachawi hawa, na utakuwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Mana alituletea kwenye nyumba ya mana. Kama hapa umekuja, hapa ni mahali pa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si mahali pa harambee, si mahali pa mchango, si Wa shilingi ngapi? Ikishakuwa hivyo mmepewa mana za shetani. Sasa na mhubiri lazima alishwe na yeye aliyemleta. Lakini wako waliitwa na Mungu wakakataa kuendelea kula mana ile ya Mungu. Sasa na mtu ambaye analishwa na Mungu akakataa kulishwa na Mungu, atawalisha kile kingine msichokijua ambacho kitaharibu maisha yenu. Ndio utasikia walaki laki, laki tano kuja mbele hapa, Mungu anasema hapana, hicho hakijatoka mbinguni, kimetoka down. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Watu wangu wanaangamia kukosa nini? Sasa hapo ujue umekula mana ngapi. Kwenye makaburi upo, kwenye matambiko uko, kwa waganga upo. Ndiyo, Mungu ni wa rehema. Umejua kweli, achana nayo, akulishe sasa, atakujaza, atakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ina ahadi kibao ambaye ni mana. Kuna mana ya kuwa kichwa wewe, lakini watu wengi ni mikia. Kuna mana ya kuwa mbarikiwa, ama sivyo jamani? Sasa Biblia inasema hivi, watashindana nawe lakini hawataniweza. Lakini utashangaa wanakuweza, wanakukata mtama, wanakukunja, wanakumaliza. Kana Bwana Yesu. Maana mimi nakwambia vichwa vyao watang'oa mpaka ndevu, hata kwa vichupa wanashangaa unadunda tu. Unadunda tu, unadunda, unadunda. Unadunda tu. Huyu mama achwani na bwanake, aachwi, wanashangaa unadunda tu. Huyu binti anatazaa kweli, wanashangaa unazaa, unanyonyesha. Tulia na maana ya Bwana Yesu. Huyu mzee amebakiza miaka michache afe. Watashangaa ile wamekupangia wewe unadunda tu, unadunda, unadunda. Ukisoma Biblia kuna mahali Mungu ameongezea watu miaka, au sio? Amekupa heri, kuna maana ya heri na baraka haiwepo. Sasa una masanamu, una ya dini, una ya waganga, una ya wachawi. Sasa wewe nikuambia, unajua hata tumbo ni kila kitu inabidi unywe Andrews. Umevimbiwa. Labda nikisema au niseme ino au wavimbiwaje, labda niseme kuvimbiwa, kufanyaje? Sasa hata kiroho kuna watu wanashindilia visivyoshindilika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa rafiki zangu? Mahali fulani kasikia watu wanakula makande ndio wanapona. Sijui keki. Jamani, hebu kuweni makini jamani. Jamani. Watu badala ya Mungu kuwapa vitu, watu wanaenda kunyang'anywa magari na manyumba wanaacha. Wewe umekuja kwenye magari yako hapa kanisani, kwenye manyumba yako hapa, yeye anakupa. Sasa fahamu yako ikisharibika utaacha kila kitu. Yeye amesema hivi, mana ya mbinguni ninakuponya kwa sababu yule mtumishi amempa. Nani ameshaambiwa leta leta, nyosha mkono. Mungu anakuangalia, ndio wakati hiyo mana inatoka. Roho yako ina vyakula vingi, inabidi vitoke, usafishwe kwa damu ya Yesu, abaki yeye msafi. Utaona unatanuka, sio kunenepa, mambo yako yanapanuka na kuwa mazuri, vitu vinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kimwili watu wanasumbukia mwili, matumbo, mnavu, nyama, kula, hivi vinaharibikaga. Pata kwanza kile cha mbinguni, mnavu, mchicha vitakuja mpaka utashangaa. Umeelewa? Kuvaa vitakuja mpaka utashangaa, kwa sababu unapokula chakula kile cha kiroho cha kweli, wale wanaosema tuone atafika wapi, hujui kwamba wale wameshakulisha chakula cha kutofika mbele. Ndoa, ubarikiwe, muende na shida na kwa raha, haifai. Ndoa ni huduma, hakuna huduma ya mtu. Hata utajiri wako hutaki kuambiwa uwe na shida na raha. Mungu baraka zake ni mazuri tu. Tunaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Alisema watatumia Biblia hii na watawachukua wengi. Hii inachanganywa na uongo. Utaambiwa neno silogoshiwa. Maji tele. Ndio maji tele. Lakini kwani Yesu alibadilishwa kwenye kisima? Hivi visima vimetoka wapi? Mapokeo ya wanadamu yameletwa na asiyejulikana. Sisi tunamtaka Mungu anayejulikana, ndiye mana yetu. Sasa na wewe utakula chakula asiyejulikana, utakwenda kwa asiyejulikana huko. Sasa asiyejulikana hana afya, haleti amani, vinakauka jamani. Atataka fungu la 10, asiyejulikana aneni. Ataongeza madeni. Mambo yatapinduka pinduka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeabudu vitu vingi.
Wengine waliabudu Mungu, wengine chura, nakwambia, wengine nyoka, wengine fisi, na wengine waliwekewa mikono na mana za ajabu ajabu. Anakwambia utafika popote hapa. Wewe nakwambia ukifika mahali yupo yeye ambaye kweli ni chakula cha uzima, kile chakula chao walichokiweka kwenye roho yako ambacho kinafanya usifike popote hakifanyi kazi, kitaondoka tu. Mnaelewa watoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri kweli? Chakula kisichofaa. Kwa nini watu wanapenda chakula kisichofaa? Niulize kibinadamu, unapenda maharage yaliyochacha? Wali? Lakini wali mnapenda, wako wa rojorojo, wako ule wa ubwabwa, si ndio? Eh? Kuna mtu anataka mume wake awe mbaya, mke wake, dada yake, wadogo zake, kanisa lake, baraka zake. Sasa nikupe siri. Siri ni mana mbovu. Sijui tunaelewa. Lakini pale penye mzoga siku zote tai ndio wanakwenda. Na tai wanashukaga wengi sana kwenye mzoga. Mzoga ni chakula kilichoharibika, chakula kimeharibikacho. Lakini huyu Yesu ambaye haribikagi wanakwendaga wachache tu. Watu wengi hawaendi kwenye nyama fresh, wanaenda mizoga. Sijui mnalielewa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu kujua, lakini kuna namna unaelewa. Inaweza ikawa kwaye kaitwa mana, lakini mana ni mwafusha, hujui ni ya wapi. Hujui ni ya? Anaweza kawa ni mtume au ni nabii, ni mwalimu, mchungaji au mwinjilisti au ni askofu wa maana ya mbinguni na maana ya kuzimu. Haiwezekani wewe useme unafundisha mana ya mbinguni alafu watu wanabatizwa na kikombe. Jiulize swali hapa. Huyu Mungu yeye, huyu roho yeye, sijui nisemaje yani. Hivi anabadilika? Anabadilika? Mwenye akili na utaambiwa pokea. Umepokea amana ngapi wewe? Unasema sizitaki, nataka ile ya Mungu. Kwa sababu utakuta zimeweka geti, hata wewe huwezi kupata zile mana za Mungu kwa sababu zimejaa. Hapa ndio geti, sawa sawa. Zimeshakuja. Za Mungu zitapita wapi? Zinakaa nyuma nyuma. Tutafanya deliverance ya maombi kuhusu mana zitoke. Mimi nakwambia. Kuna watu hapa hata sura zimebonyea. Mimi nakwambia zitajaa. Kuna watu hapa basi tulisizungumze, maana hiki kipindi hiki. Sasa hiyo wote tunatakiwa, sisi ni miche ya Mungu, tunatakiwa kuchanua. Sasa wachawi wanachokifanya na shetani ni ujanja. Hao wanadamu bwana wasinyanyuliwe, tuwape na sisi mana zetu, pasipo kujua na kujua. Unakula, unafundishwa mafundisho ya uongo, mara leni makaburini, mara andikeni masadaka majina, mara mpewe mavyeti, mara mdaiwe kodi sijui ya kwenda mbinguni. Yote haya ni mapepo. Kuna vitu vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi hiki kibaya sana, lakini hakitapita hiki, hakitakuja kingine tena. Lazima Yesu arudi. Ndio maana anasema hata wale walio kwangu sana nikija watajielewa. Ile chakula unachofundishwa, mafundisho ya kweli, roho yako itajua tu, itakuwa ina afya hata ya kupaa. Wewe umekula cha hapa alafu unataka kupaa. Mwae kuonaga mbuni anapaa? Utakimbia tu kama mbuni inaweka itapaa, wenzako wameondoka upaagi. Wewe unafikiri kwa nini wachawi wanapaa? Wanakulaga mana ya kuanga usiku. Basi haifurahishi kama mtu unakuja kutafuta mkate. Mpate yeye. Yeye ana magari, yeye ana watoto, yeye ana baraka, yeye ana ushindi, yeye ana kila kitu. Lakini watu wakajiuliza, tunaenda kanisani mbona tunachoka? Ni kweli hayupo sehemu nyingi, kwa sababu watu hawamtaki Mungu, halafu wanataka vitu vya Mungu. Hata wahubiri wengi wanataka vitu vya Mungu, hawataki neno lake kama lilivyo. Sasa hapo ndio elewe, hawana tofauti, wanafuata mikate na wengine kufuata uchawi. Lakini shauri yao, Wewe simama imara, haya yatakuwepo wala hata kaya ishage. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye akili na atakayevumilia mpaka mwisho, yeye ndiye atakayeshinda. Unapovumilia mpaka mwisho utabarikiwa, utainuliwa, utafanikiwa, utasonga mbele. Sasa kuna watu bado wana mbegu za maana fulani. Anaokoka wiki mbili, anaenda anaenda, anakauka, anaenda anakauka, anaenda Sijui ni wewe huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa anaomba saa 10 ya usiku, saa 9. Mwanaume una pikipiki. Akasema ngoja niombe kama nabii anasikia, ngoja nikutafute. Simama tu, ni mwanaume una pikipiki, mweusi mwembamba, saa 10, saa 11, 9. Simama bwana, tunapoteza muda. Wewe hapa unafanya hivi, simama mzee, simama. Si ulikuwa unaomba? Toa sauti, fanya hivi. Mungu alikusikia muda gani ulikuwa unaomba? Aya, amekusikia. Unajizarau zarau nini? Unapoomba. Na Mungu akaniambia yale alikuwa anaombea ninamnyanyua, kwa sababu na nyie kanisa, unapoombea kanisa kuna vitu unaombea, Mungu anashusha baraka zisizo za kawaida kwako. Lakini unalala siku nzima hujaombea kanisa. Aya, wewe una maana ya kichovu nini? Kuna maana watu wanabatizwa na ufagio au na mwiko wanapigwa nao kichwani. Pu! Kwa jina la Yesu, pu! Na la Mwana, pu! Na la Roho Mtakatifu, pu! Jamani, jamani. Ndiyo wanadamu, hebu semeni ukweli, watu watamalizwa eti. Heri yako unayejua sema ukweli. Hii kitu haina cha mfalme, haina cha tajiri. Ikikukuta umedanganywa inakupeleka. Wengine anaweka mshumaa unawaka kichwani, eti utakapoyeyuka ndio utang'aa. Ngozi linatoka, hey, amevumilia tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine hata kuna nguo za ndani sijui maeneo ya Uganda. Ina sura ya pasta pale mbele, wanawake nunua utapona. We mtegemee Bwana Yesu. Haleluya. Wangapi wamenielewa vizuri? Umekula hizo mana mbovu? Zimewahi kutokaga? Sasa kupe kama yupo juu ya mnyama, nakwambia atakuwa ananyonyaga ile damu tu. Anafanyaje? Sasa kile unachopewa na Mungu mabaraka, kama hizo mana ziko zinanyo zitoke. Utaona ukinyanyuka, utaona ukibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kama vile mtoto amekunywa dawa za minyoo. Aise ameanza kuwa. Lakini hii sio unakunywa, Hii ni maombi. Ni nini? Maombi ambayo hayaharibiki. Umetoa sadaka, ikanenee kazi zangu, ikanenee maisha yangu. Kwenye mahali panapoharibika, pesa zitakuwa zikiharibika tu. Utakuwa unapanda unaporomoka. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia sasa sihitaji tena kula chakula kiharibikacho wala kukitendea kazi kile kiharibikacho. Bwana, ninakupenda, sijafuata mikate, nimekufuata wewe. Najua wewe ndiye uzima wangu, wanajua ndiye chakula changu, wewe ndiye afya yangu, wewe ndiye uzima wangu, wewe ndiye amani yangu, wewe ndiye kila kitu. Muda mwingi sikukula wewe ambaye ni mana yangu, uliyeletwa mbinguni, nikala mana mbalimbali, maisha yakadhoofika, roho yangu ikadhoofika, imani imedhoofika.
Wachawi majini wakanitesa, malango ya shetani yakaingia na kutoka, kwa sababu mana yako ilikosekana ndani yangu. Baba, ninakushukuru, naomba ukanisafishe leo, ukaondoe zote, maana nimevimbiwa mana za mizimu, vyakula vya mila, vya matambiko, vya mapokeo, ulevi, madawa ya kichawi, mana za kuchanjwa, mapokeo ya uongo, mafuta ya uongo, masabuni, mamiti na vitu vingine, mana ya kuchangishwa pesa niliifanya. Baba, ninakiri mbele zako, nikakubali kutoa pesa ili kuombewa, kumbe si mana ya kwako, ni mana ya kuzimu. Ona maisha yangu yameshikiliwa na mfilisi, yameshikiliwa na minyororo mbalimbali, kwa sababu kuna uhalali. Nikijua wewe Mungu ni wa haki, ninaomba toba na rehema, ukanifungue leo katika ibada hii. Fungua mali zangu, fungua magari yangu, fungua manyumba yangu, fungua mimi kuwa mbele, fungua kuolewa kwangu, fungua kupata watoto, fungua utumishi wangu, fungua vipawa na karama hata vinavyodhoofika, fungua akili za wangu na watoto wangu, fungua Bwana, fungua, fungua nafsi yangu, fungua hata pale ambapo ninalishwa katika ndoto. Jeshi lako mbinguni likaendelee kunisafisha, likaendelee kunisafisha. Vyakula vilivyoambiwa vikaniharibu, ukaviondoe Bwana. Vyakula vilivyoambiwa vikaharibu kazi yangu, vikaharibu cheo changu, vikaharibu mali yangu. Baba, vilivyobakia ninakunywa damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, ikanisafishe, ikanitakase katika jina la Yesu na wokovu wangu. Kuanzia sasa sitakubali yaliyochanganywa na uongo na madhabahu zote katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen.